Naona vijana wote sasa hivi
Hatimaye Mwijaku amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kushindwa kuingia kwenye kugombea kiti cha ubunge huko Morogoro. Sasa moja kwa moja kuna maneno ambayo Mwijaku ameandika kupitia Instagram baada ya matokeo hayo kutoka. Sasa ameandika, chama chetu ni kikubwa kuliko sisi, tumeridhia na tutasimama na CCM yetu. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku ameweza kuandika, na pia hapa chini ameendelea na kuandika maneno yafuatayo. Amesema, nina imani na CCM, maamuzi yoyote ambayo yaliyofanywa na CCM ni kwa manufaa ya chama changu. Nitasimama na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, iwe mvua iwe jua, tunatiki na 2030 njia nyeupe kabisa. Hayo ndo maneno ambayo Mwijaku ameweza kuongea baada tu ya kushindwa. Na ameandika maneno hayo kupitia Instagram. Utaenda pale Instagram utaona yote hayo. Basi moja kwa moja andika komenti yako kuhusiana na matokeo hayo. Unahisi Mwijaku alideserve au unahisi kweli kuna namna ambayo Mwijaku alikuwa hastahili kuwa mbunge? Hapo chini tukutane kwa pamoja. Mimi naitwa Hansi David HD.
niliwapa challenge ya nyumba. Naona vijana wote sasa hivi tumekimbilia kujenga nyumba. That's good. Maana yake naonyesha mimi ni bingwa kuhakikisha kuwa kila mtu anapata vitu vizuri. Sasa challenge inayokuja, unajenga nyumba, decoration yako ikoje? Kuanzia milango, kabati, vitanda, nini, udambu udambu wote. Kama una ofisi, office wear, sijui mnasema zile, sijui kuna zile makabati ya ofisini, mameza ofisini, madroa ofisini. Leo nawapa challenge, na challenge yenyewe inaanzia Afri Decor. Narudia tena, Afri Decor. Nitakapokuja kuzindua State House, usiniulize decoration ya mule imefanywa kutoka wapi. Leo nimekuja Afri Decor kuangalia material na standard ya vitu walivyokuwa navyo. Sio nakwenda kwa mtu naambia nitengenezee mlango, mlango kama Amburahati. Ndugu yangu, sasa hivi vitu unavyoviona China, unavyoviona Dubai, unavyoviona Uturuki vinapatikana ndani ya Dar es Salaam. Hatuna mambo ya Kiruvya, hatuna mambo ya Mburahati. Kitu standard kinasimama. Sasa leo nataka nikuonyeshe maajabu ya Afri Decor. Ajabu la kwanza, umeshawahi kutengeneza bidhaa ambayo huwa unalibuni kichwani mwako, muonekano, urembo unaubuni kichwani mwako, alafu unatoka hapa hapa. Usifike sehemu unanunua eti huwa lishatengenezwa. Wewe hiyo ndoto yako. Kuna ua mwingine ni mlongelonge, wewe na mlongelonge mnaelewana? Hamuelewani. Sasa hapa unapatana na ua au deco unaoitaka wewe. Nataka deco mtu amekaa hivi, tunakuchongea. Nataka deco mtu amekaa hivi, tunakuchongea. Unataka deco ya hala, ndio maana nimekuja Afri Decor na kuonyesha mashine ambayo ukienda China ndio anaotupiga leo iko ndani ya Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amefungua mipaka kwa wawekezaji. Njoo, hii hapa inaitwa CNS, hii hapa CNS Ruta. Hii hapa ndo mashine namba moja ya kutengenezea kila aina ya udambu udambu au picha. Hii iliwapa challenge ya nyumba. Naona vijana wote sasa hivi tumekimbilia kujenga nyumba. That's good. Maana yake naonyesha mimi ni bingwa kuhakikisha kuwa kila mtu anapata vitu vizuri. Sasa challenge inayokuja, unajenga nyumba, decoration yako ikoje? Kuanzia milango, kabati, vitanda, nini, udambu udambu wote. Kama una ofisi, office wear, sijui mnasema zile, sijui kuna zile makabati ya ofisini, mameza ofisini, madroa ofisini. Leo nawapa challenge, na challenge yenyewe inaanzia Afri Decor. Narudia tena, Afri Decor. Nitakapokuja kuzindua State House, usiniulize decoration ya mule imefanywa kutoka wapi. Leo nimekuja Afri Decor kuangalia material na standard ya vitu walivyokuwa navyo. Sio nakwenda kwa mtu naambia nitengenezee mlango, mlango kama Amburahati. Ndugu yangu, sasa hivi vitu unavyoviona China, unavyoviona Dubai, unavyoviona Uturuki vinapatikana ndani ya Dar es Salaam. Hatuna mambo ya Kiruvya, hatuna mambo ya Mburahati. Kitu standard kinasimama. Sasa leo nataka nikuonyeshe maajabu ya Afri Decor. Ajabu la kwanza, umeshawahi kutengeneza bidhaa ambayo huwa unalibuni kichwani mwako, muonekano, urembo unaubuni kichwani mwako, alafu unatoka hapa hapa. Usifike sehemu unanunua eti huwa lishatengenezwa. Wewe hiyo ndoto yako. Kuna ua mwingine ni mlongelonge, wewe na mlongelonge mnaelewana? Hamuelewani. Sasa hapa unapatana na ua au deco unaoitaka wewe. Nataka deco mtu amekaa hivi, Tunakuchongea. Nataka deco mtu amekaa hivi, tunakuchongea. Unataka deco ya hala, ndio maana nimekuja Afrideco na kuonyesha mashine ambayo ukienda China ndio wanaotupiga leo iko ndani ya Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amefungua mipaka kwa wawekezaji. Njoo, hii hapa inaitwa CNS, hii hapa CNS Ruta. Hii hapa ndo mashine namba moja ya kutengenezea kila aina ya udambu udambu au picha. Hii iliwapa challenge ya nyumba. Naona vijana wote sasa hivi tumekimbilia kujenga nyumba. That's good. Maana yake naonyesha mimi ni bingwa kuhakikisha kuwa kila mtu anapata vitu vizuri. Sasa challenge inayokuja, unajenga nyumba, decoration yako ikoje? Kuanzia milango, kabati, vitanda, nini, udambu udambu wote. Kama una ofisi, office wear, sijui mnasema zile, sijui kuna zile makabati ya ofisini, mameza ofisini, madroa ofisini. Leo nawapa challenge, na challenge yenyewe inaanzia Afrideco. Narudia tena, Afrideco. Nitakapokuja kuzindua State House, nitakapokuja kuzindua State House, usiniulize decoration ya mule imefanywa kutoka wapi. Leo nimekuja Afrideco kuangalia material na standard ya vitu walivyokuwa navyo. Sio nakwenda kwa mtu unaambia nitengenezee mlango, mlango kama Amburahati. Ndugu yangu, sasa hivi vitu unavyoviona China, unavyoviona Dubai, unavyoviona Uturuki vinapatikana ndani ya Dar es Salaam. Hatuna mambo ya Kiruvya, hatuna mambo ya Mburahati. Kitu standard kinasimama. Sasa leo nataka nikuonyeshe maajabu ya Afrideco. Ajabu la kwanza, umeshawahi kutengeneza bidhaa ambayo huwa unalibuni kichwani mwako, muonekano, urembo unaubuni kichwani mwako, alafu unatoka hapa hapa. Usifike sehemu unanunua eti huwa lishatengenezwa. Wewe hiyo ndoto yako. Kuna ua mwingine ni mlongelonge, we na mlongelonge mnaelewana? Hamuelewani. Sasa hapa unapatana na ua au deco unaoitaka wewe. Nataka deco mtu amekaa hivi, tunakuchongea. Nataka deco mtu amekaa hivi, tunakuchongea. Unataka deco ya hala, ndio maana nimekuja Afrideco na kuonyesha mashine ambayo ukienda China ndio wanaotupiga leo iko ndani ya Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan amefungua mipaka kwa wawekezaji. Njoo, hii hapa inaitwa CNS, hii hapa CNS Ruta. Hii hapa ndo mashine namba moja ya kutengenezea kila aina ya udambu udambu au picha. Hii iliwapa challenge ya nyumba. Naona vijana wote sasa hivi tumekimbilia kujenga nyumba. That's good. Maana yake naonyesha mimi ni bingwa kuhakikisha kuwa kila mtu anapata vitu vizuri. Sasa challenge inayokuja, unajenga nyumba, decoration yako ikoje? Kuanzia milango, kabati, vitanda, nini, udambu udambu wote. Kama una ofisi, office wear, sijui mnasema zile, sijui kuna zile makabati ya ofisini, mameza ofisini, madroa ofisini. Leo nawapa challenge, na challenge yenyewe inaanzia Afrideco. Narudia tena, Afrideco. Nitakapokuja kuzindua State House, nitakapokuja kuzindua State House, usiniulize decoration ya mule imefanywa kutoka wapi. Leo nimekuja Afrideco kuangalia material na standard ya vitu walivyokuwa navyo. Sio nakwenda kwa mtu unaambia nitengenezee mlango, mlango kama Amburahati. Ndugu yangu, sasa hivi vitu unavyoviona China, unavyoviona Dubai, unavyoviona Uturuki vinapatikana ndani ya Dar es Salaam. Hatuna